Na hongera sana kwa ushindi. Kama kuna mtu mwenye anakuwa na neno kati yenu anaweza kuongea kuhusu vijana, aidha mnaweza mkashauri tena vijana kwa siku ya leo. Asante. Tunaanza na kocha, ndio alikuwa hivi.
Sport oye! Sport oye! Tunashukuru sana kwa kujitolea ambao mnajitolea. Tulicheza mpira sisi wote tungali vijana kama nyinyi, lakini sasa hivi umri na wenyewe hauruhusu tena, hatuko sawasawa, tunakubali. Kuna wakati mwingine mtu unapaswa kuangalia umri, mnakazakaza, lakini muda hauruhusu na majukumu tena yataingia. Naweza sema ya kwamba tuweke bidii kwa sababu mpira wenye mnacheza sio hauonyeshi kwamba vijana kama nyinyi hawezi kwenda kwa mngali na nguvu nyingi sana za kucheza mpira. Mjitume sana, mfanye zoezi ya nguvu. Tulikuwa tunafanya zoezi, tukiingia kwenye mchezo mnacheza mpira kweli na watu wakubwa, lakini mpira mnaocheza, mnacheza mpira lakini hauonyeshi viwango vya mpira, na hii mjikaze. Kocha, mimi kitu kingine naweza sema na kingine ni kwamba muunganishe independence zote ya Kongo, Burundi na ya Marekani, na ndio siku yenye mtakuwa na konje tarehe 4 mwezi wa 7, ndio watu wote watashinda kwenye hiyo siku mcheze mechi ya kuonekana, na hawa vijana wangali na mwezi mzima wafanye zoezi ya kuonekana kabisa, kwa sababu mpira wenu hauonyeshi tena mpira sana. Ndio kitu kile ninaweza sema hivi, muweke nguvu.
Ah,
Sport oye! Sport oye!
Mikapu.
Yaani sisi Shimochima sie tunaanza kuwashangaa kwa sababu hii timu haikuwa hivi. Kama watu wana historia ya hii timu wanaweza wakaelewa maneno ambayo naongea. Hii timu naweza nikakumbusha kidogo, imeanza sijui kama 2009 2010 ndio hii timu imeanza. Mazoezi tulikuwa tunapiga Washington kule na hapa tulikuwa tunapiga kule. Walio wengi ambao wameanza zamani wanajua kwa nini nasema hivi. Niliwahi kuwa kiongozi wa hiyo timu yenu na timu anajua hilo. Lakini kwa huu mpira ambao mnacheza, kila timu ambayo itatoka nje kuja kucheza na sisi hapa tunafungwa. Kwa sababu kama unafungwa na sisi ambao hatukuyaje hapa kwa mazoezi, tunaenda kwa makampani na kurudi manyumba, lakini bana bafunga goli 4 na nyewe mnakuja hapa kila siku. Snow ikikuja mnahamia mnyumba, mnacheza nje. Summer ikija mnahamia nje, lakini mnafungwa si 4-0. Ni aibu. Na sisi tunawategemea. Hatuwategemei kwa sababu eti tutapata faida. Lakini ile sifa ya state yetu, state ya South Dakota imefunga Des Moines, ni sifa kwetu. State ya Kansas City imefungwa na South Dakota, ni sifa kwetu. Lakini kama mnafungwa na sisi wenyewe tuko na nyie hapa. Sasa wale wenyewe wanafanya mazoezi wakija, kweli state yetu itabeba sifa kweli? Tutafungwa. Kwa hiyo mimi naweza nikawaomba muache mambo ya upuuzi. Mko na miaka ya kucheza mpira na mko na pumuzi. Sie tulivifanyaga na tulishavichoka. No. Lakini nyie bado mna huo muda wa kufanya vitu vya muhimu. Mungelitufunga hapa 10-0, mungelitufunga hivi. Jue mie, tuseme mie na huyu tukale hapa tukimbie tupate mpira pale. Mimi nitaweza kweli? Atafika pale mbele yangu, lakini mnafungwa na watu kama hao. Kwa hiyo ni kitu cha nyie, msichukulie hii kuwa mizaa. Wengi wenu naona sura zenu zinacheka tu, zinafurahi. Lakini mchezaji wa aina yako, wa miaka yako hawezi kufurahi na kitu kama hichi.
Unajipeta.
Ni kitu ambacho kinaweza kikakuumiza. Kwa nini mtu mwenye afanye mazoezi anifunge 4-0? Kweli mkipewa tuseme eti tuwa support. Amesema neno support. Hao wote watu ambao unaona hapa, hakuna mwenye hawezi kuwa support. Tukisema okay, tutoe pesa tuite state nyingine hichi cheze na state yetu, tuweke pesa hapo, tutakuwa tunaharibu pesa yetu. Kama hivyo tunawapima kweli, tunawafunga sie. Unafikiri mimi nitatoa 500 yangu kuwa support mchezo na timu nyingine? Lakini kama mnanifunga mie, nitasema okay, pale kuko mchezo, nikitoa 1000 yangu, hao watoto wataacha history mu state yetu. Tunaendaga, tunasafiri sana. Tukifika kule ukiulizwa unatoka wapi? South Dakota, ndio wale tulifunga. Unaona? Utasema ingine nini? Hautasema. Kwa hiyo kwa nyie kutusawishi sie tuwa support, mutufunge, mfanye mcheze mpira na sie tuone mpira. Lakini ambao mnacheza hapa, mimi kibinafsi kabisa siwezi nikatoa pesa yangu ni wa support, siwezi.
Lakini kama unanionyesha vitu, naweza nikavula hata kiatu hiki nampatia mtu fulani. Naweza nikamwambia bwana, twende kumall nikununulie kiatu. Inawezekana, lakini ninunue kiatu ili ufanye nacho nini? Ukiweke mnyumba. Tunanunua kiatu ili ucheze mpira. Sasa wewe mtu mwenyewe hana mazoezi akufunga. Alafu niambie mimi nikununulie kiatu. Si bora mimi ninunue zangu haina kile nipige. Tumbo iongezeke. Lakini ukionyesha kipaji ukicheza mpira ni easy kusapotiwa na watu wote. Ona mnahangaika na vitu na vilato na mipira na vinini. Hapa mngelikuwa hata mipira 100 iko hapa. Nakumbuka kipindi Jimmy anakumbuka kipindi tunachezea kule. Mipira mingine ilikuwa inakosekana, inakosa watu wa kucheza. Unaona? Kwa hiyo jitahidieni. Unaona? Yunus anajua ndio watu wa zamani wenyewe tulicheza cheza nao. Unaona bwana? Kwa hiyo chezeni mpira. Na isitoshe mko mnapata wachezaji wengine ambao wanawajoin. Ule pale ni mchezaji, amecheza mpaka kulipwa. Unaona? Amelipwa. Kwa nini hamwezi mkacheza naye na akawasaidia? Eh? Amuri yule. Najua amelipwa kimpira. Kwa nini hamwezi mkafanya hivi? Pigeni mazoezi, msikilize huyo coach. Sie tulikuwa tunasikiliza watu wenyewe walikuwa wanatuongoza. Na ndio maana tulifanya vizuri. Lakini kama mnafanya siku ya mazoezi, wewe ndio siku sasa ya kwenda kupark. Hautafanya chochote. Saidi anawaingiza goli huyu hapa. Na mnaona wenyewe alikuwa anajideplace. Sawa, hiyo ndio yote.
Sport oye! Sport oye! Sport oye! Cha kwanza mimi kwanza nashukuru timu ya mimi kwanza nashukuru timu yenu ama timu yetu ya African Alliance ndio mnaita, eh? Cha kwanza mko very respectful. Mpira ni all about discipline na mmeonyesha discipline kubwa sana. Juu cha kwanza palikuwepo kama miscommunication juu ya hii game ya leo. Kama tulivyokuja hapa tulikuta kumbe mna ratiba yenu tofauti na ratiba yetu sisi. Wa under 25 upande wao, 26 and above upande wao. Yeah, 22 kitu kama hiyo. Lakini tulivyofika hapa mlionyesha nidhamu ya hali ya juu. Mkatuelewa, mkaelewa kocha wenu, namuona dogo hapa na mwingine nani yule. Walikuja wakakubali kwa hiari yao, tutoeni nyinyi wazee, ingieni. Ile ni nidhamu ya hali ya juu. Kwa spiriti za wengine za kimichezo wasingetoka. Wasingetoka. Tumeshafika, tumeshavaa jezi tuvue, no. Na kila mtu ambaye amezoea mambo ya michezo angesema wako na sheria. Kama mngependa kucheza mngefika mapema. Ila nyinyi muonesha nidhamu, na hiyo ndo A ya mpira, discipline. Waheshimu viongozi, wanawasimamieni kwa muda. Hivyo mimi cha kwanza nawapongeza sana, muendeleze hiyo nidhamu. Cha pili, kuna watu wanaweza wakawaboa sana kwamba mjacheza vizuri. Guys, game ambayo tumecheza leo ni game ilikuwa very tough. Kwa nini? Kuna mix experience na watu wapo short experience. Kwa hiyo kwa nidhamu ya soka sio game rahisi kama watu wanavyotafakari. Leti kwamba mngecheza na wengine wenye experience kama nyinyi, hii game ingekuwa nzuri zaidi tulivyoiona leo. Guess what? Unavyokwenda una nini, una attack, unaenda una mark. Kuna mtu anaingiza mguu, pasostahiki hata kuingiza mguu. Very professionally unamwacha aende. Unaona? Sasa anapochukua ule mpira, ana nini skills za mpira? Tumewashambulia, tumewataki, tumewafunga. Kwanza nyinyi muonesha nidhamu. Mumeonyesha nidhamu ya mpira. Endeleeni hivyo hivyo. Hao ambao wamewafungeni, acha tujisifu tumewafunga, kwa maana watu ambao kimpira tupo sana, tukifunga tunaangalia matokeo. Lakini generation ya mpira tunaangalia vipi tunakuwa tuko connected kwa kwenda mbele ya matokeo. Unaona? Kwa hiyo wasiwaboe sana kwamba kama ndo mazoezi na ni kimazoezi mko vizuri. Kwa maana ni timu yenu mna kina Maida, mna kina nini anaitwa nani Disemba, walikuwa upande huu na walionyesha kiwango. Gesi kama na Jimmy huyu. Kama wangekuwa kule sisi zile namba tungeziziba na kina nani? Eh? Kwa hiyo ni rahisi watawashambulieni, lakini upande mwingine mnaangalia kwamba na nyinyi mmesupport ule upande. Sawa? Kwa hiyo nyinyi jipeni hali, jipeni morali kwamba mnacheza vizuri, lakini kitu kimoja ambacho mmekosea, lazima tuambiane kimichezo waziwazi. Avoid selfishness kipindi mnacheza mpira.
Guys, please avoid selfishness kipindi mnacheza mpira. Mnapocheza na watu kama hawa, msihakikishe unamfika hadi kwenye mwili, mtaumieni, mtapoteza skills, mtapoteza kila kitu. Jaribu kucreate kama mli.